Round.
Cup na hapa tumekutana na Cassypool, au kama wabongo wanamuita kama Mwijaku wa Kenya. Cassypool, kwema?
Kwema kwema, tunafurahia ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mungu ni mwema kila saa.
Oh yeah.
Imekuwa unajua ni mara yangu ya kwanza mimi kufunga Ramadhan. Unajua nimeconvert like one year ago.
Yeah. Kweli? Ulikuwa Mkristo?
Hii ndio Ramadhani yangu ya kwanza. Mkristo kabisa, mlokole kabisa.
Mashallah, mashallah.
Sasa mimi sasa mwenyewe.
Ni nani aliokushauri sasa mpaka unaingia?
Hizo ni masuala za kiroho. Wache ibaki hivyo ya kiroho.
Kiroho. Oh yeah. Karibu tena Tanzania kwa mara nyingine tena.
Uamuzi ya kiroho. Yes.
Mara ngapi Tanzania?
Na mara mingi sijui passport yangu imejaa Tanzania.
Oh.
Tanzania ni kama nyumbani, ni nyumbani ya pili kwangu, na very soon naona nikikuwa sasa permanent Tanzania.
Oh yeah.
Yeah.
Na kwa sababu unamsupport Rais
Kama na support Daktari Mama Samia Suluhu, na ndio maana hata leo hii niko kwenye hii kiwanja kwa sababu kwa Samia Cup.
Samia Cup.
Yaani ukitaja Samia kitu yote mimi niko hapo. Yaani Samia tu, hata ukitaja kwako pale uandike pale nje ya mlango wako Samia, niko kwa nyumba yako hapo ndani.
Samia uko hapo kwa sapa.
Na kula na futuru hapo ndani.
Oh yeah. Okay. Niambie ni nini ambacho kinakuvutia kwa rais wetu?
Unajua sisi kama Wakenya tulipitia changamoto sana enzi za Gen Z. Na ilinifundisha vitu mingi sana. Ilibidi niangalie nchi jirani inakaaje, kwa sababu nilikuwa I was like in case of anything happen, ime happen Kenya ya maandamano, tutaenda nchi gani?
Kipindi kile cha maandamano. Okay.
Tutaenda Uganda ama tutaenda Tanzania? Nikaona Uganda kidogo hainifurahishi kwa sababu wao wanaongea Kiganda na Kinge, unapata pointi, lakini wapi ndo naweza kupenya kabisa? Nikasema Tanzania. Alafu nikaamua sasa nikuje nione Tanzania inakaaje.
Okay.
Nilipokuja Tanzania nikapata Tanzania ni nchi ambayo chakula haikosi, chakula iko kwa wingi, amani iko kwa wingi, watoto wazuri, vijana yani macho nyeupe wanalala usingizi bila kupigwa tear gas, nchi ambayo ina amani ambao watu nikasema mbona wai, lakini nikajua ya kwamba mama ndo anaongoza nchi, ikabidi sasa nianze kumsifia kwa sababu nchi mitano tena kwa mama ni kama kuuliza padri Katoliki.
Na wewe kula ndo kitu chako. Wow, mitano tena kwa mama. Oh yeah.
Ndio hivyo. Ni mitano, yani hiyo ni kabisa hiyo imepigwa confirmed ya kwamba we have to vote for Mama Samia Suluhu.
Yaani hiyo ni confirm.
Na mimi nisikudanganye, Wakenya wanampenda sana.
Oh yeah. Wow.
Yaani mpaka tunafika pale tunasema mtupee kama mwezi mmoja, alafu sisi tuwapee president wetu mwezi mmoja kuja pumzika, alafu mtupee mama mwezi mmoja.
Ah, okay.
Za ndani hizo.
Hizo za ndani kabisa. So niambie kilichokuleta Tanzania safari hii ni kipi?
Kabisa. Sasa nimekuja Samia Cup. Nimekuja Samia Cup.
Oh. Okay.
Nimekuja tukuje tuone vile. Alafu unajua pia vitu mingi ambazo zinafanyika hapa, we are going to copy paste. We take it to Kenya. We imagine tuko na timu ambao BN yuko pale. Tuko na timu ambao Willy Paul yuko pale na mafans wake. Tuko na timu ambao Savara, Eric Omondi nani, tunajumuisha kwa kupitia mchezo.
Eric Omondi.
So we are copying things from Tanzania yenyewe inaleta amani. Tunajiuliza hivi mbona Watanzania wako na macho nyeupe? Sisi tuko na macho nyekundu ni kwa vile kwa sababu gani?
Ya tear gas.
Wanalala.
Oh.
Wanalala usingizi wametulia. Sasa hivi ukifika unapata watu wanafurahia, wanakula miogo, chips karai, chips mayai, vitu kama hizo. Tuna copy paste mpaka chips mayai.
Okay. Nimekuona unapiga story na Alikiba hapo wakati mmekaa, unamwambia kuhusiana na namna ambavyo game umeifurahia na nini.
Yeah. Yes. Yes.
Kitu kikubwa ambacho ungependa kumwambia Alikiba kuhusiana na Samia Cup?
Kwanza ninamshukuru Alikiba kwa kufanya jambo muhimu sana kwa kuunganisha wasanii wote na Watanzania kwa jumla. Unajua kupata msanii ambaye ana akili kama Alikiba ni ngumu sana. Kupata msanii mwenye anafikiria ni ngumu sana. Inahitaji mtu mwenye hekima na busara na hofu ya Mwenyezi Mungu ndo afanye kitu kama hiyo. Kwa sababu gani? Wanaenda beyond usanii, beyond mafans wao. Wanasema wanaguza jamii, kwa sababu sasa leo hii tukiongea sports, sports ndo ni kama nguzo ya vijana.
Wanagusa jamii. Sahihi.
Leo hii sports ndo nguzo ya vijana.
Sahihi.
So what Alikiba is doing is great. Na ndo maana ndo Alikiba ni mwanangu siku zote. Wewe kuwa mwanangu ni mwanangu. Kama wewe sio mwanangu unakaa wewe sio mwanangu. Sasa Alikiba anabaki hawezi hadi tafuta ukipata kanda yote nimedisa Alikiba, njoo nitakupa hela.
Haujawahi kumdisi hata siku moja? Wewe unamdisi nani?
Na diss artist yote mimi namdisi kwa vile kazi yangu ni kudisi. Kazi yangu ni kusema, ukizingua umezingua, alafu mnishukuru kwa sababu juzi palipokuwa na shida Kenya pale, watu wanaleta shida kuhusu Willy Paul na Diamond. Mimi nilisimama nikasimama na Diamond.
Kwa sababu wewe ni Mtanzania.
Unapata point? Mimi ni Mkenya Mjaluo.
Lakini unasema second home.
Iwinjo, ajaluo, anyalu, ajaluo, aja Kenya, ajaluo. Iwinja, kozoki winja. Hiyo ni Kijaluo, Wajaluo wa Tanzania wanajua.
Sielewi.
Nakwambia mimi ni Mjaluo kutoka Kenya. Nakwambia hivi, nilisimama na Alikiba.
Na Diamond.
Amina Diamond. Wakati watu walifikiria mimi nitaenda kwa Willy Paul. Unapatia pointi? Inamaanisha tunaunganisha nchi. Inamaanisha ninapenda Tanzania.
Cassypool, kwa kufanya hivyo ulisimamia ukweli au ulisimamia second home?
Nilisimamia ukweli number 1. Unajua Diamond ni Muislamu.
Mwenzangu, ni ndugu yangu kwa imani.
Mashallah. Mashallah.
Siwezi kumbadilika ndugu yangu kwa imani. Alafu niliongezea sasa pakubwa ni ya kwamba anamsupport Mama Samia Suluhu.
Kwa imani.
Mimi nimpige kweli, nimpige vita jameni?
Okay.
Na vile mama mimi nampenda mama na roho yangu yote.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ah, haiwezekani hiyo.
Haiwezekani.
Inabidi Willy Paul anaenda chini ya lori na msukumo huko chini.
Lakini alikuelewa Willy Paul kwa
Yaani akose kunielewa asinielewe, tunamwambia kwamba unazingua, kwa vile unapoleta shida ya nchi kwa nchi inakuwa shida. Unapatiwa pointi.
Sahihi.
Sisi tunataka tukuje Tanzania tukaribishwe, mkuje Kenya tuwakaribishe, wasichana wenu waoleke Kenya, wasichana wetu muwachukue huku, tuoane.
Tukaribishwe. Waoleke Tanzania.
Hivyo ndio hivyo, kuoana madada kwa madada, madada wasichana, madada dada dada.
Kuoana wa Tanzania.
Hey, unapatia pointi. Mnachukua madada zetu, sisi tunachukua madada zenu. Wanasikia vizuri kwetu, wanasikia vizuri kwenu, wanafurahia maneno yetu, of course sisi Wakenya tutawafurahisha sana kushinda Watanzania.
Yeah. Aya, hii okay.
Yeah.
Jasiri acha asili.
Kama kawa, kama dawa, kama chawa.
Niambie Cassypool, huku Tanzania wengi wanakuita Mwijaku wa Kenya.
Yeah. Yes.
You okay with that?
I'm okay because at the end of the day, whether we like it or not, Mwijaku is a big brand. Mwijaku ni brand kubwa sana. Na kwa kukuwa na brand kubwa yenye Mwijaku ako nayo ni ya kwamba Mwijaku ndo alianzisha uchawa na vitu kama hizo. So at the end of the day I don't feel bad because wananiita kwa sababu ya brand ya Mwijaku. I am okay. Mwijaku is a brother, ni ndugu yangu kwa imani. Why not? I'm okay, I'm cool.
Wewe pia ni chawa?
Eh?
Wewe pia ni chawa?
Mimi sio chawa. Mimi ni balozi.
Wewe ni nani?
Nilisema jina ya uchawa ni jina ambayo haina msimamo, itakuwa kwa hii nguo, kesho itakuwa kwa nguo nyingine. Mimi nikikubali kama mwanangu, kama Ricky Media ama Rick Media, nakukubali. Na mtu akikuzingua na mzingua.
Yaani wewe unasimama na mtu.
Unapatia point? Now listen to me and listen very carefully. Mimi siendi pale kwa sababu ya hela ama siwezi kuruka kwa sababu ya kitu yote. Wewe unajua William Samoei Ruto wakati majenzi walikuwa wanamkimbisha mbio Kenya, nilisimama kama mtu mmoja mwenye ako na brand ambayo ilikuwa kubwa sana Kenya. And I said I'm supporting the president because we cannot burn our country. Hatuwezi choma nchi yetu. Nilisimama na ukweli na nikasimama na Rais William Samoei Ruto.
Sahihi, sahihi.
Mtu wa msimamo Kenya mzima, wakati wasanii wote walienda kwenye street ya Nairobi kusema Ruto must go.
Lakini KRG alikuwa upande wake.
Unapata? Yes. So tulikuwa na mimi na KRG The Don tulisimama na msimamo wetu. Tumeandikishwa kwenye historia kwamba hatukutaka tuchome nchi. Mimi nilikuwa na ushawishi kubwa sana kushinda mtu yote. Mimi na KRG tulikuwa na ushawishi kwa vile sisi ndio tulikuwa tumechukua picture hiyo. Tukasema kwamba hii nchi tunahitajika kesho na kesho kutwa, na hivyo na watoto wetu wanafaa kuishi kwa hii nchi, hatuwezi kuchoma nchi. Nikasimama na William Samoei Ruto. Leo hii ukiniona na William Samoei Ruto, huwezi niona nakula na wapinzani wa William Samoei Ruto. Nikiona wapinzani wa William Samoei Ruto na watoka na wakimbia, na kama ikiwezekana napigana nao. Kwa sababu gani?
Okay.
I am loyal to the president.
Okay.
Leo hii hauwezi niona na mpinzani.
Oh, you are royal to your people.
I'm loyal to the person I serve. Leo hii niko Tanzania na support Mama Samia Suluhu na roho yangu yote. Huwezi nipata na mpinzani yote. Nikiona mpinzani na epa ama natoka. Kwa sababu gani? I am loyal to Mama Samia Suluhu kwa sababu anafanya kitu ambacho sisi majirani tumeshuhudia, tumeona na tumeipenda.
Okay.